Halotel, pamoja katika ubora.
Ni wakati mwingine ambako tunakutana katika mazungumzo haya ana kwa ana. Leo studio za MCL tunaye bahati ya kutembelewa na mkuu wa wilaya ya Pangani Zainab Abdalla ambaye ametutembelea studio tuweze kuzungumza haya na yale. Kwanza lakini karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, shukuru sana.
Tumepata furaha kubwa kutembelewa nawe kutoka huko Pangani. Kuna nini hasa huko Pangani ambacho wakazi wa Dar es Salaam tunakikosa au maeneo mengine ya Tanzania?
Kwanza nichukue fursa hii nimshukuru sana Rais Magufuli kwa kuendelea kutuamini vijana na kutupa nafasi ya kuongoza na kuamua mustakabali wa taifa letu. Lakini la pili niseme toka nimeteuliwa mwaka 2016, sasa hivi nina takriban miaka miwili Pangani, na kwa kweli Pangani ni kati ya wilaya kongwe sana katika mkoa wetu wa Tanga. Wilaya hii iko toka mwaka 1958 ambapo mkuu wa wilaya ya kwanza alikuwa Mzee Mrisho Kikwete, baba yake Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa pia Rais Kikwete alisoma Pangani. Kwa hiyo ni wilaya ya kihistoria kidogo, mji mkongwe na hauna tofauti sana na mji wa Zanzibar. Kwa hiyo fursa katika wilaya yetu ya Pangani nyingi sana. Moja ikiwemo fursa ya utalii kama nilivyosema, wilaya yetu mwanzo mpaka mwisho imepakana na bahari. Kwa hiyo tuna bichi nzuri na za kisasa, lakini tuna majengo ya kihistoria. Nadhani mmewahi kumsikia Chifu Bushiri, naye pia amezikwa Pangani.
Ndio.
Tuna kata kabisa inaitwa Bushiri. Kwa hiyo tuna majengo ya kale, tuna historia, lakini pia Pangani, eneo kubwa la mbuga ya Saadani iko ndani ya mji wa Pangani. Kwa hiyo tunasema Saadani ni mbuga pekee Afrika ambayo imepakana na bahari. Kwa hiyo ni eneo la kiutalii ambalo ni fursa pia kwa Tanzania kuja kuwekeza kule. Lakini pili niseme kwamba Pangani kama nilivyosema, kwa sababu imezungukwa na bahari, kuna fursa za uvuvi za kutosha kabisa. Wananchi wa Pangani wanategemea sana uchumi wao kupitia sekta ya uvuvi, na hivi nadhani tuko mbioni, Wizara ya Uvuvi wanatarajia kuja kuweka soko kubwa kabisa la dagaa Afrika Mashariki na Kati ambalo litakuwa pale Kipumbwi, kwa sababu pale wanakuja watu wa aina tofauti kutoka maeneo mbalimbali. Wakongo pia wapo pale wanafanya biashara hiyo ya dagaa. Kwa hiyo ni sekta muhimu, na nashukuru baadhi ya wawekezaji wameshaanza kuja kuweka viwanda kwa ajili ya kusindika mazao ya bahari, lakini pia kuexport nje ya nchi. Unajua sasa hivi watu wengi hawapendi red meat, wanapenda white meat, kiafya ni muhimu, lakini pia ni fursa kwa Tanzania kuja kuwekeza. Lakini fursa nyingine niseme kwenye sekta ya kilimo. Sisi tuna ardhi nzuri na yenye rutuba, na sisi tunazalisha zao la muhogo ambalo kimsingi wenzetu wa China wanasema wana mahitaji kuliko hata uwezo ambao tunaweza kuzalisha kama taifa. Kwa hiyo soko liko wazi, wenzetu wanatumia muhogo wakichakata, wanatumia kwenye madawa mbalimbali kama hizi dawa za chenga chenga pia wanachanganyia na muhogo. Lakini pia muhogo unatumika kutengenezea biskuti, kutengenezea crisps, kutengenezea vitu mbalimbali. Kwa hiyo demand ya muhogo imekuwa kubwa kuliko uwezo ambao tunaweza kuzalisha. Na sasa hivi ukifanya takwimu, eka moja ya muhogo kwa maana ya kuandaa shamba na kila kitu ni shilingi 500,000. Lakini ukishapanda ndani ya miezi 6 ukivuna, unapata faida milioni 2. Lakini pia muhogo unapandwa kwa misimu miwili. Manake una uhakika kabisa kuna kiasi fulani unapata faida.
Kwa lugha rahisi, kumbe Pangani kuna fursa nyingi ambazo wamezitaja kuanzia mambo ya kilimo, utalii, uvuvi na shughuli nyingi, na amesema hivi karibuni kutakuwa na soko kubwa la uvuvi litazinduliwa.
Utalii, uvuvi.
Bila shaka itakuwa ni habari njema kwa wakazi wa Pangani ambao wanadaiwa bado ni wa kiwango cha chini, umaskini mkubwa, swala la elimu kidogo ndo hivyo tena, shule za sekondari ni chache.
Ni kweli kwa upande wa sekta ya elimu, mimi wakati naenda pale hatukuwahi kuwa na high school hata moja. Na ni aibu wilaya toka 58 haina hata high school hata moja. Kwa hiyo nilichokifanya, tumepambana na kushirikiana na wenzangu, sasa hivi tumekuwa na high school moja yenye michepuo ya PCB na CBG, na mwaka huu vijana wetu wamefanya mitihani, wamefanya vizuri. Tuna division 1 3, tuna 2 16, 3 20, tuna 4 1 na 0 1. Kwa hiyo kimkakati tumewaambia tunataka kufuta hiyo 4 na 0 kabisa ili vijana wetu wafanye vizuri zaidi. Lakini pia juzi nilikuwa na ujio wa Profesa Ndalichako Pangani, tulikuwa na kampeni ya elimu na lengo ni kuhakikisha, kwa sababu ile ni shule ya boarding ya kiume, tunataka tuwe na high school sasa ya kike.
Kike.
Kwa pale Mwera tayari tumeshaanza kufanya harambee, kuweka miundombinu pale, na tunashukuru Taasisi ya Elimu Tanzania na wametuunga mkono, watatujengea madarasa mawili. Kwa nina uhakika ndani ya mwaka huu mwishoni, tukianza mwakani, Uwezekano wa kuanzisha kidato cha tano pale Mwera ni kwa 100%. Na nikiri kwamba kweli maendeleo yamekuwa nyuma katika wilaya yetu. Moja sababu kubwa ni barabara. Barabara yetu haijafunguliwa, haiko kwenye kiwango cha lami. Na hii ni tangu miaka zaidi ya 30 iliyopita. Kelele na manunguniko ya wanapangani ni barabara. Na hata mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Aweso, mara nyingi akipata fursa bungeni huwa analisemea swala la barabara. Kwa hiyo tumepiga sana kelele kwa sababu barabara ilikuwa inafadhiliwa na Afrika Mashariki chini ya Benki ya Maendeleo, African Development Bank. Lakini kwa bahati mbaya wenzetu majirani wanasuasua kuhusu swala hili la barabara. Sasa namshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Yeye mwenyewe amesema kupitia fedha za ndani, kwa maana hela za walipa kodi wa Tanzania, kilomita 50 kuanzia Tanga kuja Pangani mjini tutajengewa kwa kiwango cha lami. Na niwaambie tu wameshapitisha, na hivi tunatarajia very soon wataanza kutangaza tenda kwa mkandarasi ili barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo ni neema kwa Watanzania, ni neema kwa mkoa wetu wa Tanga, kwa sababu naamini ikifungua barabara, labda nikwambie tu mkakati, tunatarajia kuwa na speedboat kwenda Zanzibar. Kutoka Pangani kwenda Zanzibar ni saa 1.5. Kwa hiyo naamini tutakuwa pia tunaingiliana na Zanzibar, lakini wenzetu unajua ni karafuu tu. Kwa hiyo tunaweza kupeleka nyanya, tutapeleka mihogo, tutapeleka vitu vingi. Kwa hiyo naamini itafungua mlango, lakini pia wenzetu wa Dar es Salaam na wa mikoa mingine wataweza kuja kufanya biashara, lakini pia fursa ya utalii katika wilaya yetu.
Umesema Pangani ni moja kati ya wilaya za miaka mingi, na wewe tangu uteuzi wako 2016, na umesema mtu wa kwanza alikuwa Mzee Mrisho ambaye baadaye mwanaye ndo akawa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4.
Mzee Mrisho.
Bila shaka utakuwa umepita kwa wilaya wengi hata zaidi ya 20 hapo.
Ni kweli.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya wilaya ukiongoza ambayo mtu wa kwanza ndo hivyo tena ametoa bahati kwa taifa, kwa kiongozi wetu wa taifa?
Kwanza mimi naona ni heshima kubwa sana ambayo nimeipata kama kijana mdogo kwenda kutumikia wilaya hii. Na labda niwaambie tu kama mnakumbuka, Mzee Mkuchika ambaye sasa hivi ni waziri wa utumishi aliwahi kuwa mkuu wa mkoa pale Tanga, na akasema kama ukiweza kuitumikia wilaya ngumu kama Pangani, basi kwa hakika popote utakapopelekwa una uwezo wa kufanya vizuri. Kwa hiyo nikiri kwamba ni wilaya ina changamoto, lakini kama vijana na nadhani Rais Magufuli ametumia busara, sababu nilikuwa naangalia trend ya wale wakuu wa wilaya waliopita, wengi ni wazee, asilimia zaidi ya 98. Kwa hiyo nadhani pia kubadilisha, kuleta testi mpya ya vijana, akiamini kwamba kutakuwa na fikra mpya, ubunifu mpya, na chachu ile spidi na kasi ya maendeleo itaendana na kasi yake ya awamu ya 5. Kwa hiyo nashukuru tumefanikiwa hilo kwa kiwango kikubwa sana, na taratibu wananchi wameanza kutuelewa nini tunataka kufanya. Kwa hiyo sina mashaka mpaka 2020 basi tutarajie Pangani itakuwa ni wilaya kubwa sana ya kimaendeleo kiuchumi katika mkoa wetu wa Tanga, na hasa kwa ujio wa barabara hii ya Tanga Pangani.
Kwa hivyo nahisi mwenyewe mpaka dakika hii tangu uteuzi wako ufanyike, wananchi wa Pangani wameanza kukuelewa, kwa sababu unasema miaka mingi watu wazee walikuwa wanapewa fursa pale Pangani.
Wananchi wameanza kunielewa, tena sio kidogo tu, wananielewa sana, na ushirikiano ni wa hali ya juu sana, kwa sababu mfumo wetu wa serikali tumeweka utaratibu wa kushirikishana. Unajua zamani alikuwa anaamka mkuu wa wilaya anaamua anafanya chochote, maisha yanaenda. Lakini pia wakuu wa wilaya wengi waliotangulia, ama desturi iliyokuwepo ni kwamba ni watu kufanya kazi maofisini kwenye makaratasi. Lakini sisi tumeamua kutoka nje ya makaratasi, tunaweka fikra mpya, tunafanya mambo mapya. Na mpaka sasa hivi tulikuwa tuna kampeni ambazo ni endelevu. Tumefanya kampeni ya vijana ni wakati wetu, kwa sababu viongozi wa Pangani wote karibia ni vijana. Ukianza mimi, katibu tawala, afisa tawala, mbunge wetu ni kijana, mwenyekiti wa halmashauri kijana, kaimu mkurugenzi kijana. Lakini ukiangalia unasema hapa kuna haja ya kuwasaidia vijana. Hatuwezi kuwa vijana alafu tukashindwa kutafuta mwarobaini wa vijana wenzetu. Kwa hiyo tumeweza kuwatambua vijana wetu wote, tumewaandikisha wote, kwa sababu bahati nzuri Pangani ni wilaya yenye watu wachache. Takwimu za 2012 za sensa tuna watu 54,000. Kwa mpaka sasa hivi tuna makadirio ya watu 60,000, ambao kati ya hao zaidi ya 55% ni vijana. Kwa hiyo sisi tulichofanya ni kuwatambua vijana wote na kuwa na database ya vijana, lakini kati ya hao kujua vijana wangapi wana shughuli rasmi za kufanya na wangapi hawana shughuli rasmi za kufanya, elimu yao, wana matarajio gani. Maana huwezi kusema nitamsupport kijana kwenye uvuvi lakini ana passion ya kilimo au ana passion ya biashara. Kwa hiyo tumejitahidi kuwatambua, na kwenye phase 2 tutawapa mafunzo na phase 3 tutawapa sasa vitendea kazi. Bwana, umesikiliza mafunzo, bado unataka kilimo? Bado. Haya, tunawapa mashamba walime.
Na nimewaambia ifikapo 2019 katikati, sitarajii kuona kijana ambaye yuko mitaani kwenye vijiwe hana shughuli rasmi ya kufanya, kwa sababu tayari tutakuwa tumeshawatengenezea mazingira na miundombinu bora kabisa ya kuhakikisha kwamba wanajitegemea na wana shughuli rasmi za kufanya. Lakini eneo la pili ambalo watu wengi wamesahau ni eneo la wazee. Unajua wazee kwa mujibu wa sera ya serikali ni kwamba wanatakiwa wapewe kadi hizi za bima ya afya bure. Lakini katika maeneo mengi wazee wanasumbuliwa sana kwenye huduma za afya. Sasa sisi tumeweka mkakati, tumewatambua wazee wote na wote wanakuwa na vitambulisho vya msamaha wa matibabu. Kwa hiyo wana vitambulisho, wanapata huduma za afya bure, lakini kuhakikisha kwamba ile dawati lao la wazee linakuwa linafanya kazi na linawapa kipaumbele, isiwape nafasi wao ya kupoteza muda au ya kusumbuliwa wanapokuja kwenye huduma za afya. Lakini sambamba na hilo tumefanya kampeni ya uvuvi. Amekuja Mheshimiwa Naibu Waziri Ulega pale Pangani. Sisi tuna chuo cha KIM. Hatukuwahi kuwa na chuo kama nilivyosema high school.
Kimu nini?
KIM ni chuo cha uvuvi kama kilivyokuwa cha Mbegani Bagamoyo. Kwa hiyo kile chuo hivi ninavyozungumza kiko chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kile chuo kinafanya research kwa watu wa PhD. Kimsingi ukiangalia kwa mwaka mzima wanaoenda pale ni watu 10. Sasa unajiuliza chuo kizuri, kina miundombinu mizuri, lakini hakina msaada kwa watu wa Pangani. Kwa hiyo tumezungumza na waziri angalau sasa kama wanaweza wakihaulisha kile chuo kirudi kwenye mikono ya wizara kama vilivyo vyuo vingine vya uvuvi, ili angalau sasa wananchi wetu wanaotaka short course ya wiki 2, miezi 3, basi waweze kupata ile elimu. Maana kile chuo kuendesha PhD, seriously PhD wanatoka Dar es Salaam wanakuja pale watu 10. Hata ukiangalia mama ntilie anakuambia hapati faida, wale waliojenga viloje hawapati faida. Wao kimsingi wakiweka pale wanafunzi wanaopata short course na nini wanaweza kupata fursa. Kwa hiyo tuna kampeni hiyo ya uvuvi ni asili yetu. Lengo ni kuwasaidia wavuvi, na tumeshazungumza na chuo cha Mbegani cha uvuvi tuwasaidie hawa vijana angalau wapatiwe engine. Serikali inasaidia vijana hawa angalau 60% ya fedha wanalipa vijana hawa, lakini 40% ni ruzuku ya serikali. Kwa hiyo mfano tuna engine ya horsepower 15 angalau milioni 2.5. Tunaamini kupitia ile mifuko ya vijana, mfuko wa jimbo, tutawasaidia vijana waweze kupata hizi engine ili sasa wavue kisasa. Kwa kweli wananchi wengi hawajui kama kwanza mbuga ya Saadani iko Pangani, iko mkoa wa Tanga, lakini pia hawajui vivutio vilivyokuwepo Pangani. Mimi naweza kuwaambia kuna hoteli nzuri zaidi hata zilizopo Dar es Salaam, ni kwamba tu watu hawajafika wakajionea. Na ni fursa ni nyingi sana, na naamini hata hiyo speedboat itakapokuja wenzetu watalii badala ya kutoka Arusha na ndege kulipa zaidi ya $100 kwenda Zanzibar, wana uwezo wa kukatiza kuja Tanga, wakavuka pale wakaenda Zanzibar wakafanya utalii, lakini pia ikatusaidia pia kuzungusha uchumi wa wilaya.
Na tuelekee mwishoni kwamba umesema mwaka 2019 hutapenda kuona kijana ambaye anazurura zurura mitaani kwa sababu ushamwandalia mazingira ya kufanya shughuli. Lakini tuweke kando hilo. Kwa mfano sasa, kazi ya ukuu wa wilaya na mkuu amekuwa ni dhamana ambayo imekabidhiwa na rais, lakini katika utendaji kumekuwa na hisia tofauti. Wanasema vijana wana moto sana, utasikia weka ndani, mkamata ule. Vipi uko Pangani, umetia ndani wangapi?
Labda mi niseme serikali ya awamu ya 5 ni serikali ya kazi na asiyefanya kazi na asile, lakini ni serikali ya maamuzi. Tumemwona Rais Magufuli akifanya maamuzi magumu kidogo kwa mustakabali wa taifa letu, kwa maana kipindi cha nyuma ilifikia mahala taifa letu tunaona kabisa yani kuna shida. Ilikuwa lazima tupate mtu kidogo kama Rais Magufuli wa kulisukuma ili taifa liende mbele. Nadhani utakuwa shahidi, nidhamu ya watumishi kipindi cha nyuma ilikuwa ya hovyo sana. Mtumishi anaweza akaingia kazini saa 4 akatoka saa 5. Kuna watu hawajawahi kukaa ofisini miezi 6 lakini wana mishahara wanaingiza kila siku. Kwa hiyo Rais Magufuli amerudisha nidhamu kwenye serikali, na sisi kama viongozi waandamizi ambao tunamwakilisha lazima tuendane na kasi yake. Sasa kuendana na kasi yake pia inategemea pia na kufuata taratibu na sheria za nchi, lakini pia kutumia busara. Yapo mazingira ambayo yanakulazimu wewe kuchukua hatua, hata ikibidi kuwaweka watu ndani ili mambo yaende. Mimi nitakupa mfano. Kuna mradi mmoja hapo Tongani Sekondari nienda kukagua, maana nilifanya ziara ya kijiji kwa kijiji. Nitembelea vijiji vyote nikalala vijijini, ambapo jambo ambalo naamini wengi hawajafanya, kuenda kijijini ukalala kijijini kimoja baada ya kingine. Nimemaliza vijiji vyangu vyote 33, na nilipofika Tongani Sekondari nilikuta jengo mradi wa zaidi ya milioni 400 umepasuka nyufa, na wataalamu handisi yuko pale, wale wa kufanya ubora wa shule na majengo wako pale na wanalipwa kwa ajili ya kazi hiyo. Tunaamini wao ni wazalendo.
Lakini unaenda pale unakuta mradi uko chini ya kiwango. Kwa kweli unasema hapa lazima nichukue hatua, lazima hawa niwasimamishe, TAKUKURU wafike wachunguze. Lakini hapo maeneo unalazimika kuweka watu ndani. Kwa mfano, nimeenda kwenye mradi wa maji. Unajua utaratibu wa serikali, kila mradi wa maji unakuwa na jumuiya ya watumia maji. Kwa maana wananchi wenyewe wanachaguana, wanasimamia ule mradi. Tunaita jumuiya ya watumia maji. Lakini unaenda kwenye mradi wa maji unakuta mwenyekiti wa kijiji na mwenzake ndio ambao wanasimamia ule mradi. Huo ni wizi na kuhujumu uchumi. Kwa hiyo sisi watu kama wale tunakamata, tunaweka ndani, tunaagiza TAKUKURU kuchunguza ubadhirifu fanyika ili waliohusika wafikishwe mahakamani. Lakini unaweza kwenda sehemu, mimi nimeenda sehemu nimekuta zaidi ya eka 1000 mwekezaji amechukua eneo kwa miaka zaidi ya 10 iliyopita. Hajawahi kuliendeleza ile eneo mpaka leo. Hata pale kukanyaga Pangani hajawahi. Na huwa wanapoomba yale maeneo wanawarubuni wananchi kwamba tutawajengea zahanati, tutawajengea shule. Kwa hiyo wanahamasika sasa, ngoja tumpe ili atufanyie maendeleo na sisi tumpe. Lakini eneo halijatumika lina zaidi ya miaka 10. Sasa watu kama wale lazima uangalie kwa mujibu wa sheria, kama eneo lina hati ni kumwomba rais afute hati. Kama eneo halina hati, hata mimi kwa mamlaka yangu naweza kulirudisha kwenye serikali ya kijiji. Kwa hiyo hapo maeneo tunachukua hatua. Mimi nimeenda jengo la halmashauri pale, unakuta jengo liko chini ya kiwango, lakini pia mradi unakamilika mwezi wa 6, mtu mpaka mwezi wa 5 mwishoni, hata robo ya kazi hajafanya.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, sio jaziba za wakuu wa mikoa, mkuu wa wilaya kutumia vibaya madaraka kuwatia watu ndani, labda kutokana na mazingira ya kazi yenyewe.
Kwa mtazamo wangu si busara sana kumweka mtu ndani kwa sababu sio solution ya mwisho, lakini inapobidi kufanya hivyo unafanya ili mambo yaende. Sababu unakuta wawekezaji wengine au wakandarasi wengine ambao wanapewa hizi tenda hawana uzalendo. Mtu yuko Dar es Salaam ameshachukua hela yake ya maji, mradi wa maji, ametulia Dar es Salaam huku mambo hayaendi. Kwa mtu kama yule unakamata, unaweka ndani, akishatoka atakuwa na akili kwamba huu mradi lazima niukamilishe. Kwa hiyo inawezekana ni approach ambayo ni mbadala wa kufanya mambo yaende haraka, lakini
Sio kwamba mnawatisha sana baadhi ya wananchi, hata watendaji.
hapana. Kwa kweli sisi tunaongozwa na kanuni na taratibu za nchi, na sisi tunafuata taratibu na tuna mamlaka hayo kisheria, tuna masaa yetu ya kuweka watu ndani, lakini pale inapobidi, nasema inategemeana sana busara, maana uongozi pia unahitaji hekima na busara, na kila mmoja level yake ya hekima na busara inatofautiana. Kwa mimi kwa upande wangu nikilazimika sana kumweka ndani nitamweka ndani, wala sina hiana, na watu wananijua kwamba huyu sio mtu ambaye tunamchukulia kawaida, ana furaha, ni mwenzetu, lakini ukimuudhi kwenye masuala ya maendeleo na kwenye swala la miradi, basi huyu huna salama naye.
Mwisho, baada ya miaka miwili unaitizama Pangani ikielekea katika mwelekeo upi?
Kama nilivyosema, na matarajio makubwa ya barabara ya lami, na naamini barabara ikifunguka basi wawekezaji wengi watakuja Pangani kwa sababu viwanda ni miundombinu ikiwemo barabara. Lakini pia wapo wenzetu ambao watakuja kujenga mahoteli, magari yatakuja yatavuka. Kwa hiyo shughuli za kiuchumi zitaendelea. Kwa hiyo naiona Pangani ijayo itakuwa ni kitovu cha utalii mkoa wa Tanga, lakini pia itakuwa ni kitovu cha uchumi wa mkoa wa Tanga, kwa sababu hivi mbioni tunatarajia kuwa na bomba la mafuta linalotoka Uganda kuja Tanga, bomba la mafuta ambalo linatarajia kwa ajili ya watu zaidi ya 20,000, ambapo unajua wakazi wengi hawapendi kukaa kwenye eneo la makelele kwenye mji, na kutoka Tanga kuja Pangani ni mwendo wa dakika 40 mpaka dakika 45. Kwa makazi ya watu wengi wataprefer kuja kuishi Pangani kwa sababu kutakuwa na lami dakika 20 huko Tanga. Lakini pia kuna kiwanda kikubwa cha cement cha Wachina, hata juzi Mheshimiwa Rais amesema wanakuja kuwekeza Tanga, ambapo tunatarajia vijana zaidi ya 30,000 watapata ajira pale. Ndio kitakuwa kiwanda kikubwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo naamini ujio wa uwekezaji mkubwa unaokuja kufanyika mkoa wa Tanga unaweza kwa kiasi fulani kuleta chachu ya maendeleo ya kiuchumi katika wilaya yetu ya Pangani. Na nina uhakika wilaya ya Pangani ndio itakuwa hub ya uchumi, ya viwanda, ya bandari katika mkoa wetu wa Tanga.
Nikushukuru mkuu wa wilaya Pangani Zainab Abdalla kwa kututembelea. Natumai utatutembelea tena wakati mwingine.
Nashukuru sana. Nawashukuru sana na hongereni sana kwa kazi nzuri.
Shukrani. Ni mkuu wa wilaya ya Pangani Zainab Abdalla ambaye tumezungumza naye hapa kuhusu masuala mbalimbali katika wilaya yake ya Pangani.
Asante.
Mpaka wakati mwingine, kwaherini.